Wa chuo kikuu, nimesahau jina, wakaenda kuzungumza naye, lakini cha ajabu walijaa watu wa Ghana, walijaa wa Nigeria, nchi nyingi sana. Walimuuliza maswali matatu. Walimwambia Nyerere, how Tanzania watu wake wakikutana rangi yoyote wako pamoja, wanazungumza lugha moja na kila kitu? Akaambia kwa sababu binadamu wote ni kitu kimoja, sote tumetoka kwa Adam, umeelewa? Na baba yetu ni Adam, kwa hiyo rangi zetu hazitubagui sisi. Akaulizwa swali lingine, kwa nini umewezaje kuwafanya Tanzania wazungumze lugha moja? Akasema ni determination. Mungu alibariki na Tanzania imeweza kufanikiwa, ni malengo tu. Akaulizwa la tatu, kwa nini Watanzania ukiwauliza swali wanakujibu na swali? Nyerere akauliza, mliwauliza nini? Wote wakacheka, wakasema same as other people, we ask you a question, you ask us another question. Manake nini? Watanzania ni watu wa hoja. Kwa hiyo turudini katika misingi iliyo sahihi ya asili ya Mtanzania, chama kimoja chenye demokrasia ya kweli, lakini tuombe katiba iruhusu mgombea huru. Basi mgombea huru atasimama ikiwa chama kinataka kutulazimisha sisi kumuingiza mtu ambaye sisi hatumtaki. Kwa hiyo mgombea huru tutampigia kura, yule mgombea huru atakuwa ni fundisho kwamba chama hakitaweza kufanya kosa jingine. Lakini vyama hivi vya multi party ni uongo, ni divide and rule. Leo hii wewe unayeongoza ukianza kwenda kinyume na interest za wa Western, watamfuata mtu wa pili wamsupport. Ukimbana watampa silaha, vita vitapiganwa, tutaumizana, tutauana, uchumi utaharibika, anaendelea kuchukua raw material. Mimi Omari, kwa fikra yangu fupi, kwa mawazo yangu madogo Mungu alionijalia, kwa akili yangu ndogo Mungu alionijalia, chama kimoja chenye demokrasia ya kweli, katiba yetu irekebishwe baadhi ya vitu, iruhusu mgombea huru kama ilivyokuwa Sarawak. Sarawak Wambulu aligombea, alikuwa CCM, wana CCM wakamwangusha, akaamua kutoka nje akaenda kugombea kama mgombea huru na akashinda. Na Nyerere alihadithia historia akasema, aliposhinda Sarawak niliwaambia wale watu, mmeona, msichague mtu mnayemtaka nyinyi chama, chagueni mtu anayetakiwa na wananchi. Sasa leo Sarawak amechukua. Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee ya kukilinda chama kinachotawala ambacho tumekichagua chenye demokrasia ya kweli, chenye sera, kanuni na katiba iliyo sahihi, ambacho kitawachagua na kuwateua viongozi wenye weledi, wenye elimu ya kutosha, wenye exposure, wazalendo ambao wako tayari kujitolea kwa ajili ya faida ya nchi na wananchi wake. Na ugombea huru lazima uwepo kwa ajili ya kukikosoa chama. Asanteni, sina la ziada. Samahani kama nitakuwa nimewakera, munisamehe, mimi ni binadamu kama nyinyi.
Kaka Omar bwana, maliza. Umemaliza kila kitu. Kikubwa wa Tanzania, elimu, mfumo wa vyama vingi hauna faida nyingi kuliko hasara, na moja hasara yake tayari nadhani tushaiona. Kwa hiyo kikubwa Tanzania ni kuweka uzalendo, kulipenda taifa letu. Kwenye kuongea tuongee, lakini kwa heshima na adabu. Inapofika sehemu ya kudai haki, tudai haki, lakini kwa sheria na kwa kufuata utaratibu. Ni hivyo tu. Kikubwa zaidi ni swala la uzalendo. Hata kama tukaweka chama kimoja kwamba watu wote tukae pamoja tujenge nchi, basi tuweke na uzalendo ndani yake. Maanake ukiweka uzalendo, tamaa na mambo mabaya yote utaweka nyuma. Akili yako itafocus moja kwa moja kwenye kulijenga taifa na kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo tu ya kusindikiza yale ambayo umeyaongea.
Shomari hapo kasema neno hapo moja zuri sana. Watanzania ni watu wa kuhoji sana, lakini nashangaa kizazi hichi tunashindwa kuhoji. Yaani mtu anatoka huko anakuambia ni hivi hivi hivi, kwani tusihoji? Sawa, msema mheshimiwa rais labda mbaya na mapungufu yake, tuhoji. Ehe, ubaya wake nini? Ametukosea wapi? Baina yeye na alopita tofauti yake iko wapi? Mapungufu yako wapi? Hatuhoji, hatutafakari, tunakurupuka tu, tunafata kama ming'ombe. Hatutaki kuwa hivyo.
Okay.
Asili yetu ni kuhoji na kuuliza.
Mkeko, wacha tumpe brother SMA hapo. Nafikiri pengine hata kuona muda mrefu, pengine kuna platform fulani tunasubiriwa kule, naye atie mchango, tumkaribishe kwa sababu nafikiri leo ndo siku ya kwanza kuja katika platform ya brother Jaiba. Kwa hiyo karibu sana brother SMA, karibu sana brother.
Asante. Asante sana, kama ulivyosema, ndo mara ya kwanza nimekuja hapa na nimekutia tu njiani, nimemkuta ndugu yetu Omar anaelezea. Kwa hiyo labda ungeni brief tu kidogo mnachokiongelea ili nijue kama nina chochote cha kuchangia.
Kwa kweli sisi hapa tunachangia tu kama mada huru vile, vipi tunaweza kuidai haki yetu kwa njia salama kuliko vile wanavyotuhamasisha baadhi ya activist fulani kuidai kwa njia ya vurugu, alafu baadaye tunaona consequences zinazokuja ni mbaya, alafu bado tunalaumu tena serikali, wakati sisi tunajitumia violent way ya kudai haki ambayo tunaiamini kuwa ni haki.
Okay, asante. Cha kwanza nianze kwa kusema mmoja wa watu wenye busara sana anasema shida ya historia ni kwamba watu hawajifunzi kutokana na historia. Kwa hiyo tuna historia ya nchi nyingi sana na matukio mengi sana ambayo yametokea. Jana ilikuwa tarehe, juzi ilikuwa tarehe 30 ambapo ndo siku ambayo alikuwa executed, alikuwa rais wa Iraq Saddam Hussein. Nilikuwa kwenye mahojiano nikatoa tu brief kidogo historia yake na tuangalie Iraq ikoje baada ya kuondoka kwake na ilipokuwa, lakini na historia ya nchi zingine nyingi. Kwa hiyo moja ya matatizo yetu ni kwamba hatujifunzi kutokana na historia yaliyotokea sehemu zingine ikiwepo Afrika, kwa mfumo ambao sisi tunataka kuutumia na wao walitumia mfumo same same na ilipowapeleka. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tu ni watu ambao tunajifunza kutokana na historia, cha kwanza. Cha pili, tuwe wahalisia, kwa maana ya kwamba tuelewe kwamba hakuna mfumo ambao umekamilika, ukiacha na mfumo wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye kakamilika na mfumo wake ndio umekamilika. Mfumo wowote wa kibinadamu una mapungufu. Ndio maana leo hii watu, mfano nikitolea kwenye simu, utakuta mtu ana iPhone 17, kuna mwingine ana S25, lakini mwaka jana kulikuwa kuna model nyingine ambayo ilikuwa ni iPhone 16 ambayo kipindi hicho ilisifika kwamba ndio simu bora zaidi, lakini imetokea imefanyiwa maboresho, na kabla yake kulikuwa kuna 15 ambayo kipindi hicho ndio ilikuwa nasifika ni bora. Maana yake ni nini? Ni kwamba as long as kitu kimeumbwa na binadamu hakitokuwa kina ukamilifu, itakuwa kadri muda unavyoenda inafanyiwa maboresho na inafanyiwa fine tuning. Lakini Mwenyezi Mungu tangia amemuumba binadamu mpaka leo hii ana macho mawili, hayajawahi kuhitaji zaidi ya mawili, ana miguu yake miwili, ana mikono yake ambayo ina vidole vitano. La binadamu huyo hajawahi kuhitaji maboresho kwa sababu aliyemuumba kakamilika. Nikimaanisha nini? Hii mifumo ambayo tunayo ina mapungufu, na sisi inatakiwa pia tukubali kwamba sisi wenyewe pia tuna mapungufu yetu. Shida yetu sisi binadamu waga tunataka perfection kutoka kwa wenzetu, lakini sisi tuko wepesi sana kujiexcuse na kujitakia, kujitolea sababu kwa nini tumekosea hapa na kwa nini tumeteleza hapa. Hilo la kwanza. Tukija kwenye mfumo, mimi binafsi sio mtu wa chama, sina chama, sijawahi kupiga kura wala sitokuja kupiga kura, ila kama Mtanzania na kama mtu ambaye nalijali taifa langu, nataka kuona taifa ambalo liko stable, ambalo linaruhusu watu kufanya harakati zao, lakini pia raia wanapata wanachokitegemea kutokana na mfumo au serikali ambayo iko madarakani. Nimekuwa nikisema kwamba mfumo wa demokrasia umeletwa kutupoteza timing sisi, tukae tunabishana kila siku wakati effort hizo tungiziweka kimaendeleo tungejikuta tunaendelea. Nikasema tumewekeza muda kwenye itikadi zetu, kwa sababu ukishaingia kwenye multiparty na demokrasia, mtu anapiga kura kwa sababu ya chama, hata kama kwenye chama chake kuna kiongozi mbovu au kuna sera mbovu, na hata kama upande wa upinzani kuna kiongozi mzuri na ana sera nzuri, hatutompigia kura kwa sababu simply hayuko kwenye chama changu. Na inapokuja swala la kidini, same thing, mtu atavutia upande wake Kwa sababu ya itikadi yake. Na haya alishayasema Lee Kuan Yew ambaye ndo alikuwa ni founding father wa Singapore. Kwa hiyo hii ndo shida, yani tumeletewa mtihani, tunavutana kila siku katika mambo ambayo sio sahihi. Sasa nimekuwa nafanya research muda mrefu sana kwamba kitu gani kifanyike, nikasema tuwekezeni nguvu kutafuta kiongozi sahihi. Na moja ya mifumo ya kibinadamu ambayo binafsi nimeipenda sana ni mfumo wa Kichina. China wana chama kimoja, na naomba mtu yote ambaye anaufahamu atuambie, mshai kusikia uongozi mbovu wa Kichina? Ni kwa sababu gani wameweka mfumo wa kuchuja kiongozi? Unaweza ukawa ni moja ya mifumo bora kabisa katika mifumo ya kibinadamu, kwamba unapoanza kuongoza unatakiwa uanzie ngazi ya chini. Let's say mfano ambao sisi tunaweza tukaelewa, unaanzia kama ni mwenyekiti wa mtaa, utatoka utaingia serikali ya mtaa, utatoka kata, utapanda kwenye wilaya, utatoka ngazi ya wilaya, utaenda kwenye ya mkoa, utaenda kitaifa, mpaka unakuja kufika kamati ya juu kule. Tunakujua vizuri, tuna track record yako vizuri, tushaona uwezo wako, tushaona uadilifu wako, mpaka unafika sasa unapewa ngazi ya juu kabisa, either uwe ni kiongozi wa juu kabisa, tayari tunakujua. Lakini sasa hivi huu mfumo ambao upo unatoa mwanya mtu ambaye hajawahi kujaribiwa, hajawahi kutestiwa, akapata nafasi ya kupenya na kwenda tu kule juu, na iwapo sio sahihi tunajikuta tuko kwenye madhara. Kwa hiyo kwa ufupi tu mimi mtazamo wangu, tuwekeze nguvu kutafuta viongozi sahihi. Hii demokrasia inatutoa timing, na nishasema kwamba demokrasia tulioletewa sisi na waliotuletea ni mifumo miwili tofauti. Wao raia hachagui rais wala hachagui kiongozi, na ndio kitu watu wengi hawafahamu. Marekani raia anapopiga kura, kura yake haimchagui kiongozi, anayemchagua kiongozi ni kuna mfumo mwingine mbadala ambao wanaitwa Electoral College ya watu wachache. Hao ndo wanaochagua rais ni nani, lakini sio popular vote. Same thing kwa Uingereza, same thing kwa Ujerumani na same thing kwa nchi zingine ambazo ni nyingi, ndo mfumo wao uko huko. Sisi tumeletewa mfumo wa kutuvuruga kwamba kila raia ana haki na uhuru wa kumchagua raia. Alafu huwa miaka mitano mitano au 10 una advantage zake, hatuwezi kukataa, lakini pia unaturudisha nyuma. Inapotokea nchi imepata kiongozi mzuri, tutoe time limit, tumwache akae apige kazi, tumsapoti, na kama binadamu aliye na mapungufu yake tutakuwa tunamrekebisha kwa hekima na busara. Ni hayo tu machache, asanteni.
SMA, shukran sana, shukran sana, shukran sana, umeliyozungumza nimeyafurahia. Nimefurahi kuona kwamba tuko kwenye mrengo mmoja na mwelekeo mmoja. Uhalisia uko hapo na ukweli uko hapo hapo tu bwana. Haiwezekani hata siku moja maadui zetu waliowafanya mababu zetu kuwa watumwa wakachukua mali zetu kwa kadri wanavyoweza, alafu waje hao wawe na watu wanatuonea huruma na kututafutia sisi mbinu bora za kuwa na nchi iliyo salama. Never on earth. Sijawahi kuona mwindaji akamtengenezea kinga mnyama anayemwinda ili asiwindwe. Atakachokifanya atamsogezea majani au kitu kitakachomvutia aje ili amkamate. Unapotaka kumkamata simba, utatengeneza mtego, utaweka mbuzi. Simba akimwona mbuzi ili aje amkamate yule mbuzi, na wewe umkamate simba. Kwa hiyo walichokifanya wao ni kutuwekea mtego. Bas, wametubadilisha kwenye masuala ya utumwa wa nguvu, wamekuja kutuleta kwenye utumwa wa akili. Kwa hiyo wamekuwa kama wawindaji, akijua kwamba kuna digidigi pale anapanda mahindi pembeni. Anajua wale digidigi watakuja kufuata mahindi, wakifuata mahindi watakuwa wamekuja karibu yake, atawapiga risasi apate mboga. Ndivyo tunavyofanywa sisi watu weusi wa Afrika. Tuzinduke. Chama kimoja chenye demokrasia kweli, rais bora ambaye tunaona na mwelekeo atakaa hata miaka 20. As long as Kila mwaka tunaona manufaa ya yeye kuwepo katika urais. Tuwe tu kama tulivyozungumza mwanzo na mgombea huru. Mgombea huru itakuwa na kama kifutio cha kufutia makosa hicho chama chenye demokrasia. Wakikosea kutokea mtu ambaye hatumtaki, tunaenda kumpigia mgombea huru. Basi tutaendelea. Tutaendelea. Hakuna kitakachoturudisha nyuma. Mko kimya. Jaiva, pandisha watu.
Alafu naomba nichangie hapo kidogo.
Haya.
Twende Semea. Changia.
Kuna kitu kimoja pia naomba ndugu zetu waelewe ambao wana mtazamo tofauti kwamba sisi na wao sote tunataka kitu kimoja. Sote tunataka uongozi bora, sote tunataka haki, sote tunataka maendeleo, sote tunataka kupiga vita ufisadi, sote tunataka uwajibikaji. Tofauti yetu sisi na wao ni njia ambayo wanataka kutumia. Wao wanataka kutumia njia ambayo ina madhara zaidi kuliko faida, na sisi tunataka kutumia njia ambayo tunaweza tukarekebisha mapungufu yaliyopo, lakini kwa njia ya amani na busara. Kwa hiyo kuna sintofahamu watu wakidhani kwamba labda sisi tuna upinzani. Hapana, wote tunataka kitu sahihi, kwa sababu mtu unapokuwa unapinga njia fulani, kuna baadhi ya watu wanatafsiri kwamba unawapinga wao au unaunga mkono uovu. Ni vitu viwili tofauti. Hatuungi mkono ufisadi, hatuungi mkono ukiukwaji wa haki, hatuungi mkono aina yoyote ya uongozi mbovu kabisa. Tunataka virekebishwe, lakini tunatofautiana tu katika njia. Kwa hiyo iwapo tutaweza kupata njia ambayo haitoleta madhara, nadhani tutakuwa wote on the same page. Kuna sintofahamu hiyo, watu wanadhani kwamba usipokubaliana na njia yake basi automatically unaunga mkono maovu au mapungufu yaliyopo. Ila pia kingine ni kwamba kuna makala nilitoa ambayo inaitwa The Red Car Theory, ambayo mtu ambaye ana negative mentality ataona tatizo kwenye kila jambo, na mtu ambaye ana positive mentality ataona jema katika kila mambo. Kuna pamoja na mapungufu yaliyopo, kuna mema pia yanafanyika. Tusiwe wachoyo wa fadhila, basi kutoa credit where it's due, kwamba sehemu ambayo inatakiwa itolewe sifa basi tutoe sifa yake. Tusiwe kwamba tu hakuna mema yoyote, sisi tuna crash, tuna crash, tuna crash. Kwa hiyo nilipenda tu ni clarify hiyo, kwa sababu kuna wengine wanadhani kwamba usipounga mkono vurugu au kuchoma vitu au kuharibu vitu, basi wewe unaunga mkono yanayofanyika ambayo sio mema. Sio sahihi. Asanteni.
Okay, safi sana. Piga analyzation mzuri sana. Twende Doto. Doto. Okay, uko mbali. G, uko tayari? Fungua mic.
Leo wameni preempt kwa asilimia kubwa sana. Mchango wa Omari umekuwa very powerful. Mketo, SMA, guys, mmepua something ambacho kimsingi a lot of persons hapa Tanzania wanahitaji kuweza kukipitia na kukielewa. Hakuna mtu ambaye sisi wote ni wa Tanzania and that's why ndio miongoni kati ya tunu kubwa ambayo tunajisifia tunapokuwa popote. Leo hii Mchaga anaweza akaenda Mara aka establish makazi yake kule, akagombea na akapewa nafasi ya uwakilishi wa wananchi, kwa sababu anakuwa treated kama Mtanzania na sio kama mtu anayetokea lile eneo. Reason behind ni kwamba tayari tulishatengeneza ile unity appearance ya kuweza kujua sisi ni Watanzania na hatupaswi kugawika katika mazingira ya namna yoyote. Particularly sasa kwa kuwa na umoja huo, maana yake tunayo ya nia, staili yake, tafsiri yake inapaswa kuwa ni mamoja. Mimi napaswa kukutakia mema wewe Mr. Jaiva kama Mtanzania mwenzangu, Mr. SMA kama Mtanzania mwenzangu na vitu kama hivyo. Iko hivi changamoto logic moja amemalizia hapo SMA ni nzuri sana, ambayo tunasema kuna groups ambazo watu wameshajitengenezea ambazo zimepelekea mtu hata lile ambalo ni bora yuko tayari kulichallenge without even a reason. Kwa hiyo yuko tayari kuchallenge chochote kinachoonekana mbele yake, hata kama ni bora, anataka kukionyesha tu kwamba kina weakness eneo fulani na vitu kama hivyo. Let's go to countries baadhi ambazo nadhani zitatuonyesha kwamba ambapo tulipo tunacheza. Tuna nchi kama China ambayo unaambiwa mwaka 68 tulikuwa tuna uchumi unaofanana. Tuna nchi kama Dubai ambayo miaka ya 63 tulikuwa mazingira yetu yana mfanano mkubwa sana. Leo hii ukizungumza habari ya China, habari ya Dubai na Tanzania ni kama mbingu na ardhi. Reason behind, yawezekana tuliendekeza baadhi ya vitu ambavyo hatukuamua kuvitekeleza katika in a positive manner. Sasa hivi tuna nafasi ambayo maybe tunaweza tukanyanyua mijadala mizuri ambayo ikaja ikatupelekea mazingira tukatengeneza kitu kilicho bora zaidi. Tuna chaguzi zetu ambazo tunazifanya ambapo popular votes ndio tunasema kwamba iende kamsimamishe rais. Tizama nchi zilizoendelea ambazo ndio zinasimama kidete kuweza kuangalia kwamba eti nchi zetu hazina demokrasia na zinatuma wawakilishi kuja kusimamia chaguzi zetu. Marekani mtu individual personnel hafanyi achagui rais. Uingereza the same way, Ujerumani the same way. If it is like that, kwa nini sisi tumeng'ang'anizwa tuweze kuwa na mtizamo wa design kama ile, tena tukiwa tumepandikiza watu ambao kwanza wako kwenye parties, hizo parties ziko finest na wao walioko nje. Parties tulizonazo Tanzania tu pekee tuna political parties 18. 18 guys. What are we doing? Yani 18, yani tunatarajia kwamba hizi party 18 zote zisimame, kila moja iwezeshwe, kila moja iko pale ina mazingira ya kutaka urais na imesha target urais ni kama dili fulani. Hizi parties maana yake tafsiri yake mnaweza mkakutana na adui aka collude with them. Akicollude with them, tafsiri yake maana yake kuweza kufanya lolote ndani ya nchi hii anaweza kalifanya popote anapohisi kwamba yeye anaweza akapata upenyo. So having unique way ya namna gani tunavyoweza kuendesha politics ya kwetu ya kuwa na chama kimoja could be very much useful idea, na tungeweza tukarudi katika mazingira ya kufanya kazi na tukarudi tukafanya vitu vinavyoeleweka. Nakumbuka Magufuli alipokuwa anaingia kwenye uchaguzi, alipomaliza alisema sitaki kusikia habari ya siasa. Tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kufanya kazi. Na at least hata wale waliokuwa wanahisi kwamba maybe kuna mazingira ambayo nafasi yao ya politics haipo, asilimia kubwa waliondoka kwa sababu ajira yao wao for their case ni politics tu, hawana kitu kingine, hawana mradi wa aina yoyote. Ogopa sana brother, mtu ambaye anaishi hoteli ambayo ni hoteli ya kitalii Dar es Salaam, miaka yake yote halimi, hafanyi chochote, anaishi hotelini, anatoka anarudi, anaishi katika mazingira kama hayo. Then nikitizama namna gani how I struggle myself katika mazingira ya kawaida kuweza kujipatia hata fedha kidogo kwa ajili ya familia yangu, naona huyu mtu ambaye anaishi hotelini kwa mazingira kama haya, akiwapata vijana wawili watatu hawatahamasika na maisha anayoishi yeye. Then ni kitu gani anachokilipa huko mpaka wanamsponsor to that extent? Kwa particularly manake tuna mtego mkubwa sana kwenye uwepo wa hivi vyama vingi vya kisiasa katika nchi yetu. Tunatamani tuwe na mazingira ya kujenga, tutoke hapa tunyanyuke, tuwe na vitu ambavyo tunaweza tukazungumza kwamba hiki ni cha kwetu. If it's wrong, tunasema kwamba ni wrong kwa sababu ni cha kwetu na tumekiridhia sisi. If we want to correct it, we correct it as a nation. Tunaweza tukasonga mbele na hatima yote tukafikia maendeleo ya baadhi ya nchi zilizoendelea huko juu.
Lakini this kind of stuff ambayo tunasema kwamba tunamtarajia mzungu ambaye aliwahi kuja kututawala, leo hii amegeuka amekuwa malaika kuja kututengenezea common sense ya kuhubiri haki kwa wazee wetu, kwa babu zetu hakuwahi kuhubiri haki. Leo hii amegeuka amekuwa malaika, anataka kuhubiri haki. No, thank you. Kwa hiyo tunarudi tunasema kwamba we want to stand as a nation. Turudi tuweze kuwa na misimamo, tuweze kuwa na misingi ambayo tunaweza tukasema kwamba ni misingi inayosimama kama taifa, tuone vitu vinafanyika. Lakini pia kama mazingira ya kwetu, tuwe na room pia nzuri ya kutengeneza hata aina ya politics ambayo ni ya kwetu, ambayo inatambulika katika mazingira yetu. Kwa with that, I hope tunaweza tukatoka hapa na tukaenda positively ahead kutoka katika mazingira tulionayo. Asante.
Okay, mindful, twende.
Asante sana, asante sana brother. Nashukuru kwa kupata mchango huu. Kwa wale ambao wanasherehekea mwaka mpya, heri iwe kwao. Kwetu sisi ni tarehe 1 ya Januari, kwa hiyo ni vyema tu kwa sababu tuko wote wazima. Jambo la msingi ambalo mimi naweza sema kwa mjadala nilivyokuta na flow jinsi inavyoendelea, lazima tujitathmini sisi wenyewe kama taifa. Imekuwaje tumefika hapa? Imekuwaje in 60 years mataifa tunayoongelea ambayo tulikuwa almost uchumi sawa, almost, hatuwezi kusema 100% tulikuwa uchumi sawa, lakini almost tulikuwa sawa katika maybe level ya wananchi. Leo tumekuwa na gap kubwa ambayo haiwezi kuelezeka. Lazima mchawi awe ni sisi, lazima awe mchawi ni sisi na mifumo yetu ya utawala. Kwa hiyo kama mchawi ni sisi wananchi na mifumo yetu ya utawala, tunapotaka kureconcile, we have to reconcile ourselves kwanza, tutafute internal reconciliation ili tuweze kutoka hapa. External forces zitakuwepo, haziepukiki, kwa sababu nyufa za ndani ndio zinaruhusu hizo external forces ziingie. Kama tungekuwa imara, tukiwa imara, tukiwa thabiti, tukiwa na umoja wa kitaifa, tusipobaguana kwa sababu ya nini kile tunachokisema, tusiponyosheana vidole vya chuki kwa sababu ya misimamo yetu, hakuna external force ambayo itakuja. Lakini kama tunanyosheana vidole sisi kwa sisi, tunaitana mamluki sisi kwa sisi, hatuwezi kufika mahali. Lazima tuwe tuna umoja wa kitaifa, sio umoja tu kwa sababu naenda weza kuoa Uchagani au Mchaga kaja akaoa kwetu. Hizo ni cultural norms. Tunapokuja kwenye vitu ambavyo vinahusu taifa, huko ni pa kuanzia, lakini vinapokuja kwenye jambo la kitaifa, mambo yanahitaji maendeleo ya watu na vitu, lazima tukubaliane hapo. Lakini tukiwa tukubaliani katika maendeleo ya watu na vitu kwa sababu ya itikadi za kisiasa, kwa kauli ambayo sizofaa ya kusema ya kwamba hapa hamwezi kupata maendeleo kwa sababu fulani hajaletwa au kwa sababu mmemweka mtu fulani, tutaendelea kuwa backward na tutaendelea kuendelea backward, yani tutakuwa tunarudi nyuma 300 years ambao watu wengine waliishi huko, until tutakapo decide kwamba tubadilike. Hatuhitaji mfumo ambao umekuwa established na watu wa nje, well and good. We have to establish ours ambao ita suit for us. Tuache huruma huruma za kijinga ambazo zinaendelea katika taifa letu, ya kwamba mtu anaharibu hapa anapelekwa mahali pengine, mtu anaharibu hapa stahiki zake zinaendelea, lakini mtaani mtu akiharibu mahakamani kufungwa jela, lakini akiharibu kiongozi hakuna kesi, hakuna nini. Ripoti za CAG zinatoka hazishughulikiwi, zinaachwa kama zilivyo. Umeona, hati zinatoka chafu, hakuna anayehojiwa. Tukiendelea kwa mfumo huu, my brother Jaiva and the listeners ambao tuko hapa, Hizi political instability tunaita intrapolitical instability tulizonazo hizi za ndani zitaendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo, na taifa litaendelea kugawika na kugawika na kugawika. We have to solve ours. Tunataka kutoka, tuweke sheria ngumu. Singapore walitokaje bana? Waliweka sheria ngumu, sheria ambayo iangalii mtu. Iwe mimi mindful awe nani, umezingua, unatakiwa uwajibike na uwajibishwe kwa kile ambacho umekifanya. Lakini kwa hivi tunavyokwenda, we won't get anywhere. Tutaishia tu kuwa tunalaumiana every single day na kugawika na kunyosheana vidole na kuonana na kuonyesha kwamba mmoja anafaa mwingine hafai. Brother DJ Sma ameongea kitu kizuri ya kwamba we have to appreciate. Yes, we appreciate some of the things. Haitakiwi kuwa na negativity tu all the time. No, hiyo sio kitu kizuri. We have tuna appreciate, lakini when tunapo appreciate yale mazuri, when we advise katika yale mengine ambayo yatakiwa yaendelee kuboresha ustawi wa maisha ya watu na vitu, watu wasionekane kwamba hizi lugha zinazotumika this time zinaeleweka, uchochezi, uhaini na vitu vingine ambavyo ukividefine unaona ya kwamba vinazidi kuturudisha nyuma na nyuma na nyuma. Tunaendelea kuishi miaka ambayo sijui ni miaka ya fascism huko na nini, kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo brother Jaiva na wengine ambao wako hapa, mimi hayo yangu ni machache tu kwa jioni hii au usiku huu au asubuhi hii, kwa popote pale ambapo Mtanzania au mtu wa East Africa anasikiliza hii live. Asante.
Kiwe
Habari ya saizi?
Safi dada, mambo vipi?
Safi za kwenu.
Safi kabisa.
Huwa kuna bunge zuri kweli hapa.
Bunge limechapwa sana, japokuwa watu wame nini wameenda kwenye bunge jingine, lakini wamepiga bunge sana.
Bunge lingine saizi.
Mm.
Yaani ipo hivi vile mtu ukishamwambia turudi kwenye chama kimoja, mtu anakuona kama wewe hujui demokrasia. Lakini lazima tuangalie, je, hivi vyama vingi tumeingia ndio kwenye vyama vingi, lakini wote wanaingia kwenye serikali kwa awamu moja? Wanaingia ni wachache,
Ya, sio wote.
na kama wanaingia wachache, inachotakiwa si kuchaguliwa wale viongozi bora, na kama wanachaguliwa viongozi bora, kwa hiyo hata kama tukibaki kwenye chama kimoja, kinachotakiwa viongozi bora na ndo tuingia kwenye serikali. Alafu kama sisi tuliokuwa kipindi cha nyuma tupo kwenye chama kimoja, tuliona faida yake, kwa sababu kama sisi, mimi hapa binafsi tulizaa watoto saba, lakini katika familia yangu mimi ndo nilikuwa mtoto nasumbua sana kwa malazi. Kipindi kile yupo Nyerere madarakani, hospitali bure, elimu bure. Mimi kwa mwezi nilikuwa naenda hospitali mpaka mara tatu. Nakumbuka watoto wenye imonia inasumbua. Kwa hiyo pale mimi nikienda pale hospitali na chupa tu za dawa, nachomwa sindano zangu mbili, napewa dawa zangu narudi. Kipindi kile alikuwa anakataga kodi ya kichwa. Kwa hiyo kodi ya kichwa analipa baba na mama, lakini watoto kusoma bure na hospitali bure. Alipokuja Mheshimiwa Mwinyi ndo akafanya kama miaka 4 si 5, akaanza kuchangisha huduma ya afya, lakini naye alipanua nchi kiuwezo wake. Kaja Mkapa akapanua nchi, naye akajenga kama barabara zile ndefu zile moja moja. Alipokuja Mheshimiwa Jakaya, yeye amejenga shule za kata. Sasa hapo kwenye shule za kata aliojenga Jakaya ndio ilikuwa ni kitu kiboya, yaani kitu kimoja bora kabisa, kwa sababu kama sisi, yani kama mimi nilimaliza shule, lakini kipindi hicho kwenda shule kusoma hizi sekondari ni mbali. Wazazi wetu wa kiume, sisi wanawake haturuhusiwi kuondoka kusoma mbali, yaani ni wachache wanaokwenda.
Kwa hiyo unabaki kusoma elimu yako ya kumaliza, kaa nyumbani. Alipokuja Mheshimiwa Jakaya akasema anajenga shule za kata, akajenga shule za kata. Muhula wa pili akasema nawaingiza wale waliokuwa machuoni wote waingie wakasomee ualimu ili warudi kwenda kupeleka katika zile shule za kata na shule za msingi, kwa sababu walimu ni wachache, watu wengi walikuwa wanasomea tu nafasi nyingine. Akawaingiza wote, na katika kundi hilo mimi nao wanangu walioingia katika kusomea ualimu, umenifahamu. Lakini nakumbuka alipoingia Mheshimiwa Magufuli, kama yeye aliajiri sana si mapolisi, maana nilikuwa naona mapolisi walikuwa wengi wengi tu hata mitaani, yaani manjiani katika vituo. Tukaenda pale, saizi amekuja Mheshimiwa Samia kashaanza kuboresha elimu. Mwaka jana mimi watoto mdogo wangu wameanza nasari, wanasomeshwa English shule hizi za kawaida. Sasa hivi inachobidi hapa ni aongeze walimu tu ambao wenye ubora wa kufundisha wale watoto. Kwa hiyo akishapeleka walimu bora na watoto washaanza kusoma elimu bora pale, yaani inakuja kuleta nini? Kila mtoto atapata elimu bora kama tulivyosoma sisi. Unajua tulisoma elimu bora japokuwa ndio elimu ilikuwa ya kawaida, lakini tulisoma elimu bora. Unaenda shule saa 2 tunaingia darasani, saa 6:30 unatoka. Umeshasoma masomo matatu na yote umeyasahisha, na kama umekosa umerudia. Na mwalimu ukikosa mengi anarudi tena kuwafundisha masahisho darasani. Tukopo sisi haturudi na umweki kipindi kile. Yaani walimu walikuwa wakali, wanafundishwa kwa bidii. Japokuwa elimu yetu tunasoma elimu ni ya Kiswahili, English kuanzia darasa la 3. Lakini tulipata ubora, kwa hiyo unafuu kwa sasa hivi. Watoto sasa hivi ukiambia tubaki kwenye chama kimoja wanakuona wewe kama wewe ndo fisadi. Yaani kutokana vile vitu vya chama kimoja na faida yake walikuwa hawajavipitia. Lakini hata hivi wa viongozi wetu waliopita ukija kuchunguza hakuna aliokosa. Ila wanasemagaje, mitihani kwenye biashara inatokea, hata nchi naye inaweza kupata biashara ikaingiza biashara ikaja kupata shoti. Kwa ile shoti walioingiza saa nyingine wakiipata sisi tunakuwa hatuitambui, tunaifanya kama kosa. Lakini mimi nikija kuchunguza tangu alivyotoka Mwinyi kuja Mkapa, kuja Mkapa kaja Jakaya, mpaka kaja Magufuli, mpaka kaja Samia, mimi naona wa kila mmoja anapiga hatua ya kwake. Sasa kama Samia sasa hivi wanamwambia tangu kaingia madarakani hajafanya kitu. Lakini kama we ni Mtanzania, alivyoingia Mheshimiwa Samia madarakani, kuna madaraja yalikuwa madogo madogo yote yalikuwa yamebomoka na mvua. Ilinyesha mvua zikabomoa yale madaraja yote yakabomoka. Yaani hili kwa mtu wote anaokaa mkoani muulize daraja lenu halijabomoka, hawezi kukataa. Madaraja yalishalipiwa, yalishajengwa na yakabomoka. Sisi madaraja yetu matatu yalibomoka, yamejengwa mara tatu. Hapo kashaingia Mheshimiwa Samia, lakini anarudia yale madaraja kujenga. Mpaka daraja ya mwisho linajengwa ili ndo bado halijabomoka tena. Kwa hiyo hadi mwenyewe alisema mimi nilipata changamoto katika ujenzi, watu wanakuja kumkatalia kitu kishalipiwa kimeisha, alafu kaja kukirudia tena. Kwa hiyo unamuona ndio pale hajafanya kitu kipindi chake, kaendeleza miradi. Tunakubali, lakini na vile alivyorudia ambao vimebomoka, sinabidi kalipia tena pesa. Alipiga hatua, na hata kama mabarabara yale ya mwendokasi, vioo kuweka sijui nini mpaka kuleta mabasi, ndiyo hata kama yalilipiwa, lakini ni pesa chache, lakini na kazi fani imeendelea. Lakini sasa kama hujaangalia vizuri, tunakimbilia kukosea, kukosoa. Lakini kama sisi tuliotoka zamani tunaangalia nchi yetu inaendeleaje, tunaona inapiga hatua. Tulichokuwa hapo tumerudi nyuma kwenye elimu tu. Lakini mwaka jana watoto waliingia mwaka jana nasari, mimi napata ratiba kuwa wameanza kusoma English. Hadi mimi mwanangu nimempeleka shule ya medium, natamani akifika darasa 5 nimrudishe, kwa sababu wanasoma sasa hivi, wanafundishwa kwa bidii na watoto wajitambulishe shule hizi za kata tu, na washaanza kusoma vizuri. Kwa hiyo hapa inabidi na sio inabidi, ili mwenyewe kashasema anaongeza walimu. Kwa hiyo sasa kama akiongeza walimu, watoto wakipata elimu bora, ikija kuboreshwa mahospitali, ukiangalia sasa hivi yameboreshwa vizuri tu, umeona. Ndiyo katika huduma kuchangia, hakuna nchi isiyochangia huduma ya afya. Utasema ndio naenda bure, lakini kuna nchi nyingi ujue huduma unaenda pale, lakini unakuja kuandikiwa nenda kanunue dawa, unanunua. Ila kama mtu asotoka ndio unakuja kukimbilia kuikosoa sana nchi yake, au ile nchi anayosema anaokae kama ndio ipo free, lakini ni chache. Lakini nchi nyingi zinachangia huduma ya afya. Inachotakiwa ubora wa masomo, Na kuwa vile vituo vya afya viwafikie wananchi popote walipo, na kama sasa hivi kila sehemu vituo vya afya vipo karibu. Mashule, mimi kama mashule, Mheshimiwa Jakaya kajenga shule za kata, yani ule muhula wake wa kwanza kajenga shule za kata zote na zimeisha, watoto wameanza sekondari. Sisi hatujasoma, tumemaliza, hatukusoma, shule ziko mbali. Unakaa hapo unaenda kusoma shule ya hatua, mzazi akuruhusu. Sasa hivi watoto wetu wote wanasoma elimu ya sekondari, lakini sasa watu hatuangalii nini kinaenda. Na ukiwaambia tuje katika chama kimoja hawakubali, kutokana nao hawakupitia kule tulikotoka sisi. Sisi tulipata faida kwenye chama kimoja, tuliishi kwa amani. Mapolisi tuliwaogopa na wao walituogopa, tuliwaheshimu na wao walituheshimu. Lakini hivi vyama vingi kuja kuvichunguza vimekuja kama kugawanya taifa. Sasa hivi tunagawanya udugu, tunagawanya na makabila, na tutagawana na mitaa, tutagawanya na majirani huko tunapoenda. Ndio maana unakuta sehemu nyingi mambo kama haya, unakuta watu wanakuwa hawaelekeleweki. Kwa hiyo hata kama hivi vyama vingi vikisema wote vikae pamoja, basi tuunde tu serikali moja kama zamani, wote wanaliziana, vinakaa baki serikali moja. Huyu mzuri anaingia, kwani yote si Mtanzania na taifa moja? Huyu mzuri anaingizwa, kwa sababu hata kama vilikuwa vyama vingi wakiingia wabunge nini, lakini inaenda kuundwa serikali moja tu pale. Sasa tunakuwa tumekataa nini, tumefanya nini sisi huku nyuma tunaumizana, wenzetu kule wakishinda wanakaa pamoja, wanakula sahani moja, sisi huku tunaumizana. Kwani yangu ndio
Wewe poa Kiwe, naona umepiga darasa zuri na kweli vyama vya kisiasa naona ndo vinavyoleta hii mibadiliko yote na yani wanaleta changamoto nyingi sana. Kwa hiyo acha tufunge, kesho pengine umekuja kuchelewa leo. Kesho Mungu akipenda.
Napenda kuongea.